Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hapa JOSASA Farms, leo nimekuletea kuchi mwamba. Kuchi mwamba. Nikisema kuchi mwamba, lakini hiyo yenyewe mnamuona kwamba huyu ni mwamba mwamba kweli. Yes. Kuna watu mmekuwa mkiniuliza maswali mengi sana kuhusiana na kuchi. Sasa huyu ndo pure kuchi mwamba mkubwa kabisa kama mnavyomuona. Kama unavyomuona ni mrefu, umeona? Lakini zipo aina nyingi za kuchi, ila leo nimekuletea kuchi aina ya mwamba. Kuchi aina ya mwamba anakuwa na sifa zifuatazo kama unavyomuona. Ana hichi kilemba chake ambacho hiki kinaitwa jiwe, maarufu jiwe. Sasa hao kuchi mwamba wanatofautiana katika maeneo mengi au katika vitu vingi, lakini kikubwa wanatofautiana na midomo. Ila huyu ni kuchi mwamba mdomo kasuku au mdomo wazi. Unaweza ukamuona huyu kuchi mwamba. Unaona huyu hapa, huyu ni mdomo kasuku au mdomo wazi kama unavyoona huu hapo. Yes, hawa kuku wana uwezo wa kufikisha mpaka kilo 15 ukimtunza vizuri, lakini wengi wao huwa wanakuwa na wastani wa kilo 8 mpaka 10 humo mara nyingi. Yes, ni kuku wazuri, wanafaa katika shughuli mbalimbali ikiwemo wale wenzangu na mimi, kama mnahitaji kuku wa mvuto, kuku wa mapambo, basi hawa nao kuku aina ya kuchi tunawaingiza kwenye kundi la pet avians au kuku wa mapambo. Yes, huyu bwana ukipendelewa sana tumekuuzia shilingi 700,000 za Kitanzania. Ukipendelewa sana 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 sana, lakini ni kuku wenye thamani yake kwa wale wapenzi wa kuchi na mnayemjua kuchi, nafikiri naweza kuonesha kama unavyomuona. Tunamwangalia kichwani jinsi alivyo. Kiwa kuchi hapo, unamwangalia kichwani, angalia kichwani, angalia macho, jicho mwewe hilo, umeona eh? Lakini angalia mdomo, nasema mdomo wazi, mdomo kasuku, umeona huo hapo mdomo? Yes. Lakini angalia shingo ilivyokuwa ndefu, angalia tumbo lake jinsi lilivyokaa, lakini hana manyoya mengi, ana nyama nyingi, ana nyama nyingi. Angalia nyama zake, angalia paja hilo, paja la kuku kuchi, paja la kwenda hilo. Yes, hawa ndio kuchi original au kuchi pure. Ukitaka kuchi original basi tutafute JOSASA Farms. JOSASA Farms tunasema pesa iko shambani.